Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah, mtazamaji wa HBTV, tumefika kwenye studio za Free Nation, sehemu ambapo anapatikana moja kati ya mameneja wakubwa sana ambao wanasimamia mziki wa Singeli. Unaweza usiamini kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo cha Meja Kunta, ya kwamba ni kitu cha uongo, na ni miongoni mwa vitu ambavyo HB Media pia hatukuviamini mwanzoni, lakini kama mlitazama video ya kwanza ilikuwa ni kuhusiana na taarifa ya kifo. Video ya pili ikaja video kuhusiana na utata wa hii taarifa mara baada ya kuongea na babake mzazi, nadhani pia ameshaitazama hiyo video. Lakini video ya tatu ilikuwa ni video ya moja kati ya waimbaji wa Singeli ambao walikuwa na ukaribu sana na Meja Kunta, naye pia akaonyesha ni kwa namna gani ambavyo alikasirishwa na hiki kitu, na at the end leo imetubidi tu tuende kwa moja kati ya watu wazito sana kwenye ulimwengu wa Singeli. Boss, mimi naitaga boss, heshima yako.
Hapo inakuwaje mzee?
Kwema kabisa.
Good good.
Aisee, pole kwanza.
Ah, asante, tushapoa unajua. Yeah, of course tunaendelea na mapambano mengine.
Sawa sawa.
Yeah.
Nimefika postini hapa naambiwa kwamba da, yule boss huwezi kumpata. Yaani amechanganyikiwa kabisa, nikasema da, aisee, ile jambo limekuwa ni zito sana.
Yeah, of course kwanza unajua kwa tumechanganyikiwa kwa sababu wasanii wa Singeli unajua ni sisi ni brothers, wale ni familia yetu, ni wadogo zetu. Kwa hiyo lolote ambalo likitokea kwa engo ya ubaya au tatizo ni lazima uonyeshe kama brother, kama kiongozi kwamba hili linakuhusu moja kwa moja, unajua eh? Kwa hiyo ilikuwa haiwezekani nikalala. Umeona, hamna namna ambayo ninaweza nikalala hata kama nilikuwa na usingizi, kwa sababu kwanza tulitokea Tanga kwenye show, tumefika hapa almost saa 3 saa ngapi. Kwa hiyo sikuweza kusema naweza kulala, na nilifika hapa nikaaga mapema. Unajua nilikuwa naambia mwanangu nataka nikalale mapema. Sasa na katika kuvuta vuta na story na nini, ndo zikatokea hapa hapa, unajua. Kwa
Umeipokea kama majira ya saa ngapi?
ila ilikuwa saa 3 inaenda kwenye saa 4 fulani hivi, DJ wa Msagasumu Msolopa ndo alinipiga, alinicheki. Mimi nilikuwa sina hata habari, unajua simu napiga story tena simu imeacha pembeni na nini. Yeah, of course. Kwa hiyo alivyonicheki ndo akaniambia ka post bwana Jimeka kwenye page ya kwake. Nikasema kweli ndo nikaenda kwenye page nikaiona. Yeah, then nikaanza sasa kucheck na Jimeka mwenyewe kwa sababu nilikuwa na deal na source yenyewe kwanza, alafu nione picha ikoje. Yeah, of course.
Nimeona watu wengi nikiwemo pia mimi nimejaribu kumcheck Jimeka wakati linatokea mwanzoni, simu ilikuwa inaita na hajapokea, nadhani kwa sababu ame save number. Nikajaribu pia kuicheki ya msanii na yenyewe pia ilikuwa haiko hewani, yenyewe ilikuwa haiko hewani kabisa, lakini mwanzoni kuna time fulani vilipatikana. Sijajua kwa upande wako mawasiliano yako wewe na Jimeka yalikuwa vipi?
Mi nilimpata, simu ilikuwa bize kwa sababu ya heshima ambayo tunayo, tunaheshimiana. Nilijua tu lazima atapokea kwa sababu hata mimi akinipigia simu Jimeka lazima nitapokea. Kwa hiyo nikajua tu baadaye kweli alipokea, lakini alipokea katika situation ambayo haikuwa vizuri, analia na nini na vitu kama hivyo. Ila mimi nikamwambia no, unabidi ujikaze alafu utupe details kwamba inakuwaje, yuko wapi, ili tuweze kujua sasa. Na nia na madhumuni ilikuwa sio kupata taarifa tu, nia na madhumuni ni kuona tunasaidia vipi jambo.
Kwa kifupi ni kwamba wote mlikuwa mnaamini limeshajitokeza, si ndio?
Yeah, mimi nilivyoiona kwa mara ya kwanza sikuwa naamini moja kwa moja kwa sababu ya namna ambavyo tulimuona Dogo, kwa sababu Dogo tulikuwa naye Tanga.
Okay.
Simona, kwa hiyo kwangu ilikuwa kama no, embu nipate maelezo.
Inakuja na kataa fulani.
Inakuja afu nakataa, nikaona ngoja nipate maelezo kutoka kwa mtu mwenyewe ambaye of course sina haja ya kujiumiza, kwa sababu mtu ambaye nafahamiana naye na ndo alitoa story namjua, kwa nini nisimpigie simu? Ndio maana nikawa hold wakina Msolopa, nikamwambia no, yeye uwezo wa kuongea na kumanage mambo ni bado, tulieni, mimi nitaongea alafu nitakwambia kitu gani kinaendelea. Kwa hivyo ndio ilivyokuwa.
Na kwa namna ambavyo ulikuwa umempigia simu ukakuta analia sana, wakati unajua uhalisia kwamba ulivyomwona kule Meja, yeye alikuwa haoneshi chochote kile kuhusiana na swala la labda kifo kitamkuta ama angelazwa akawa hatari sana.
Picha hii uliipokeaje?
Yeah, he was good. Tumekutana naye hotelini, tumesalimiana naye, tumehug, tukaongea naye, akaniambia bwana bro, niko poa. Okay, nikamwambia basi poa, kapumzike, unajua kwa sababu umetoka kwenye mshtuko na nini, umeona, kapumzike kwenye room, halafu tuangalie baada ya hapo itakuwaje. But alikuwa yuko fit, yani ni mtu ambaye ukimwona umtili mashaka, yani unaridhika kwamba okay, yuko safe, na tukasema okay.
Yuko safe.
Ndio maana watu wote kwenye events ambao walikuwa wanahusika na events ya mziki mnene hawakuwa na shaka baada ya kumuona, kwa sababu angekuwa ni mtu ambaye yuko katika hali fulani, hata ile time to time ya kwenda room kumwangalia zingekuwa nyingi sana.
Yeah, movement is
Yeah, lakini watu walivyo, kila mtu hapo hapo, mbona yuko fresh, na hata alitolewa kwenye ratiba ya performance, lakini baada ya kuonekana alirudishwa kwenye ratiba, maana kwamba okay, kumbe anaweza ka perform.
yeah. No, okay. Okay.
Yeah.
Na kulingana na hiyo situation ambayo uliiona, lakini pia namna ambavyo alikuwa analia na unasema kwamba ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa na wasiwasi nao, hauna wasiwasi nao kabisa. Hebu niambie kwa sasa hivi situation iko vipi ya kile ambacho kimejitokeza, na wewe sasa kama moja kati ya watu wazito kwenye hili umelichukulia vipi kitendo cha mtu kuonekana analia afu mtu anaonekana kuwa mzima na leo inagundulika kwamba dai fix moja hatari sana?
Kwanza inani disappoint kwa mahusiano ambayo tunayo kati ya mimi na Meka na umri ambao tunao pia, sababu wasanii wetu wengi ni wadogo wadogo ambao tunadhani hawajawa matured enough kuhusu kudeal na vitu tofauti tofauti. Kwa imenifanya nione maki ndio mtu ambaye nilikuwa tunashare vitu vingi kwa upana, kwa uelewa huo, kwa kusema hawa watoto tuwasaidie, tuwape nguvu, tuone wana matatizo lakini tuwavumilie. Sasa nikaona hii, mbona tena tatizo
Limezidi kuwa
limetokea makao makuu. Unajua kuna ile kwamba tunajaribu kutoka kulinda matatizo kwenye branch, kwenye matawi, alafu linatokea makao makuu.
yeah, sure.
Nikaona hii kwa basi kazi ni ndefu. Na nikaona okay, kumbe sasa si vile ambavyo kama nilikuwa nafikiria. Umeona? Na of course kuhusu aina ya mziki wetu na ulivyoumbwa, sio na ulivyo sasa, si mziki wa kiki.
Yeah, sure.
Singeli ni mziki ambao unamueleza Mtanzania wa hali ya chini anavyoishi, anavyopenda kama ni mapenzi, anavyojaribu kuhusiana na watu tofauti tofauti. Maisha ya uswahilini mzee hayana kiki.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Ni maisha fulani ya real.
Yani real life, unakula dagaa, utakula dagaa, umepanda daladala, utapanda daladala, unatembea kwa mguu, utatembea, yani umeelewa, unagongea kitu, unagongea kitu, you are real.
Hamna noma. Maisha yanaendelea.
Umeona? Sasa hivi vitu vya trend ni fakeness. Of course ni showbiz zinafanyika kwenye mziki, kwenye miziki tofauti tofauti, lakini miziki na kila mziki una taswira yake. Singeli taswira yake hairuhusu hivyo. Ndio maana hata ukimwona mtu kama Msagasumu hivyo unampa kiki gani kwa mfano?
Yeah, normal. Normal.
Yes, simple guy ana perform, anafanyaje? Ukimwona Manifongo, Sholo, ni watu wa namna hiyo yani.
Maisha yanaendelea.
Umeona, sio watu wa kujikwea, yani ile kwamba vitu kama vile. Kwa hiyo muziki haufanani na kile ambacho kimefanyika. Lakini ukiacha tu kiki, extent ya kiki, yani kiwango kile cha kiki imekuwa too much extreme, wazungu wanasema, yani imezidi mpaka ile ambayo mtu anaweza kufikiria. So umeelewa? Kwa maana sasa kutoka kwenye hali ya kwamba kutoka labda alitembea na mke wa mtu au nini mpaka kusema nimekufa, amekufa.
Tayari.
Yani hata mimi kama ndo hilo wazo linafikishwa kwa mara ya kwanza na msanii wangu au na mtu yoyote, yani mimi ndo nitaanza kumchenjia.
Kazi ya
So umeelewa? Kwa sababu haiwezekani, kwa sababu wenyewe labda waliangalia kwenye pati moja tu ya biashara ya muziki, lakini mziki Meja ni zaidi ya mziki, ana baba na mama. So umeelewa?
yes.
Khalid yule anaitwa, sio? Ana baba na mama na ndugu na washangazi ambao wao wanamjua wao kama Khalid, kama mtoto wao tu wa nyumbani. Sisi tunamjua Meja kwenye biashara. Kwa hiyo unaposema amefariki, maana yake kila mtu anatazama katika mtazamo tofauti.
What?
Mama yake haangalii wewe, haangalii kama mwimbaji yule.
By the way, mamake amezimia mara kadhaa na taarifa ambazo nimezipokea right now, but sababu tulikuwa kule nyumbani, inasemekana ameshakimbizwa mpaka kwenye kituo cha matibabu hospitali ya karibu pia.
Ya, na ndio maana nasemaje, huo ni kama utoto, umeelewa? Kwa sababu hata yeye Meja lazima alikuwa anafikiria na mama, umeelewa? Na mama hata angempanga kwamba mama, mimi kesho nakufa, jaribu kulibeba hili. Hakuna mama namna hiyo, sio? Umeelewa? Hakuna kwa ujue tu ile jambo haliwezekani. Kwa hiyo sometimes unataka kufanya impossible your possible, ndio vitu ambavyo vinatokea.
Yeah, sure.
Maana kwa kilichotokea ni kwamba ametuhusisha watu wengi kwenye jambo ambalo si salama, ni jambo la kijinga.
Wengine
Kwa hiyo sisi kama watu wazima unaona no, Ili ni kushirikishwaji wangu wa jambo la kijinga, lazima nionyeshe kwamba nimelikemea kwa kiwango changu.
Yeah, sure.
Umeona, ndio maana hata wao kama wanasikia interview hii najua Meka hatapenda, Wasowiso hatapenda, umeelewa, Meja mwenyewe hatopenda, but kwa nafasi yangu kama kiongozi wa muda mrefu kwenye sanaa ya mziki wa Singeli ni lazima niseme, kwa sababu hamna mwingine anaweza kumwambia Meka zaidi yangu mimi.
Kwa sababu ya umri pia.
Umri na mahusiano na vitu kama hivyo na nafasi pia. Msaga huyo aweza kasema hapa Meka kazingua, hawezi. Mimi naweza nikasema Meka umezingua, Wasowiso umezingua mdogo wangu, nasema kwa sababu hiyo nafasi inaniruhusu. Kwa hiyo lazima nipambane. Ndio maana watu wengi wataona tofauti ya mimi na watu wengine, kwa sababu hiyo ni nafasi yangu mimi.
Yeah, sure. Mpaka HB Media tumepata time. Mwana HB, unaweza ukaona pia tumepata time ya kuweza kufika hapa kufanya na exclusive interview. Watu wengi wanatamani kufahamu ni adhabu gani ambayo unahisi inastahiki kwa hao watu, kwa sababu nimeona vituo vingi vya radio Tanzania wameweza kufuta zile posti zote ambazo waliziandika kuhusiana na Meja Kunta. Nimeona kuna baadhi ya watu wameanza kusema leo ni mwanzo mwisho kuplay nyimbo ya Meja Kunta. Mwana HB TV, of course, ukipata airtime pitia HB Media, tutakuwa tumeweka baadhi ya media ambazo walishaandika hivi vitu wakawa wamegoma. Lakini pia nilikuwa napiga story pia hapa round na moja kati ya washikaji wa hapa akaniambia kwamba kuna baadhi pia ya mabosi ambao wanahusika na masuala ya singeli sana, wanasema kwamba tutopige tena mziki wa Meja Kunta. We kama wewe, kwa upande wako, kwa uzoefu wako, hili kwa namna ambavyo limeathiri maisha ya watu, kuwepo mamake ambaye amedondoka mara kadhaa, kuna mrembo pia ambaye ni mpenzi wake alizimia mara kadhaa pia, sijajua hali yake kwa sasa hivi inaendelea vipi. Haya madhara kwa upande wako na huu mziki, unawapa nafasi gani ya kuendelea na mziki? Ni adhabu gani ungepewa nafasi ya kusema au bwana nawafungie miezi 5 akajifunze tena, kitu gani ambacho ungefanya juu yao?
Na kikubwa ni kwa sababu pia hakuna adhabu kikanuni, labda kwa sisi watu wa Singeli ambao labda tuna kanuni fulani. So kinachotokea hapa ni kwamba kila mtu kwa nafasi yake anajaribu kuonyesha namna ambavyo ameguswa. Kwa kama mimi na kituo cha redio nitasema sipigi nyimbo, mwingine atasema mimi labda nilikuwa naandika nyimbo sitamwandikia nyimbo kama alikuwa anamwandikia, kwa sababu kila mtu kwa nafasi yake. Mimi kwa nafasi yangu kama manager, kwa kama Meja, kama artist, na ushirikiano mkubwa kwa management ya Meja kwa kila kitu, kwa muda wowote. Yani ilikuwa akipiga simu saa yoyote nitawaambia wanataka interview, wanataka events au ni issue, yani chochote, wana nyimbo wameachia. Kwa mimi ninachokifanya na mimi narudi nyuma tu
Support unaishusha.
kwamba no bwana bro, mimi I support good thing. Umeelewa? Alikuja dogo tumemsupport, amefika alipofika, tunafurahi naye pamoja. Ila kwa hili, kwa sababu nikisupport maana yake nimesupport alichoyafanya, unajua ile movement aliyoifanya. Kwa hiyo mimi ninachokifanya kwa nafasi yangu, tabia tu ushirikiano wangu utakuwa tofauti na vile ambavyo mmekuwa mmeuzoea, kwa sababu kama mlikuwa na hili na mliona umuhimu wangu, na mimi mngenishirikisha basi, afu tukashauriana, bwana hii inakuwaje kaka mkubwa, inawezekana haiwezekani? Sababu hizo trend zipo za kawaida, sio mtu wa kwanza kusema hivi vitu, unajua, ila kwenye Singeli ndo kitu cha kwanza kufanyika katika extent, yani hatujawahi kufanya kiki za hivyo, tumefanya kiki kubwa kuliko kiki zote ambazo zimewahi kufanywa, sio? Unanielewa? Yani mgeni kama mwenyeji kuliko mwenyeji mwenyewe kapitiliza, unajua.
Bwana mwana HB TV, naomba nimkatishe the big boss kwa sababu ya hasira na majukumu, asije mwisho siku akatuvunjia na kamera. By the way bwana, mimi naomba nikupe pole, lakini pia naomba nishukuru kwa kuwa sehemu ya HB Media.
Okay, nashukuru na pia HB nashukuru kwa sababu mmeliona hili na mmeguswa pia. Najua dhumuni si kuharibu, ni kujenga na kutoa hamasa na kufundisha kwa watu wengine. Umeona, ila kitu ambacho nataka kusema kwa wasanii wa Singeli na viongozi wanaoongoza, wajitahidi kujaribu kupambanua vitu kwa upana zaidi. Umeelewa? Tunaweza tunakutana maskani tunaongea vitu vingi, lakini unapotaka kufanya jambo kama hili liangalie kwenye engo zote. Hii wanasema mzunguko mzima 360 yote, kwamba ikiwa hivi itakuwaje, ikiwa vile itakuwaje, watu wanaonihusu watafanyaje. Kwa hiyo mimi ninachowaambia wawe smart tu.
Bwana, naomba nikupe pole, inabidi nikusimamishe kwa sababu unajua uchungu uliokuwa nao ni hatari sana.
Asante bro. Much love.
Unaambia nini wale ambao wanakutazama, labda kama neno lako la mwisho kwa wale ambao wanatamani kuja kufanya mziki wa singeli, lakini pia wale ambao wako kwenye mziki wa singeli, kuna watu wana hasira, nadhani wakikutana na Meja Kunta ni roba kali. Unaambiaje hawa watu ndugu yangu, kwa sababu wewe ni kiongozi ambao wanakusikiliza sana? Hebu waambie neno lolote, at least amani iendelee kuwepo.
Mziki unaongea, waimbe mziki mzuri. Mziki wa singeli unataka tu kuimbwa wenyewe, unaenda, hauhitaji kubebwa na vitu kama hivi. Waimbe mziki mzuri.
Mwana Has_billion, mwimbaji wa mziki wa Singeli pia, lakini yule ambaye una ndoto za kuendelea kuwa mwimbaji mzuri, make sure kwamba unatengeneza mziki mzuri, kiki ambazo zinaweza zikamtoa uhai mpaka mamako. So, yeah. Next time, so stay tuned kupitia hapa ndani ya HBTV. We out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.